Twa Bib Marlaw. Yes, miaka mingi kidogo, chupa la Adam Juma eh? Bana mbioni, mtu kwenye kifoleni anasubiriwa. Nipo naye hapa bwana Marlaw. Mambo vipi Marlaw?
Mimi niko vyema kabisa mzee.
Nimefurahi sana kuona bwana.
Asante sana.
Na mimi nikikuona nikisikiza ngoma zako nakumbuka mbali sana. Nakumbuka ushindi wangu wewe uliusababisha asilimia kubwa sana, kwa sababu niliokota jina la Marlaw kwenye boksi nikiwa simfahamu, alafu nikakutana naye kwenye interview na niliua sana bana, kwa sababu nilifanya research ya kutosha kumjua Marlaw ni nani, na ilikuwa noma kinoma.
Ah, acha. Wow. Yeah, sana sana sana.
No, ni miaka mingi sana imepita.
Sana sana sana, umenikumbusha.
Yes.
Ni kweli mzee wangu.
Ukisikia wimbo huu wa Marlaw, huu wimbo wa PP Marlaw, unakumbuka nini? Nini kinakuja kwenye fikra zako? Unataka kusema nini? Unakumbuka nini kwenye hii ngoma?
Ah, nakumbuka 2009 sana sana ya, nakumbuka 2009 mambo mengi sana kuanzia mwanzoni pale ya safari ilikuwa East Africa, nilikuwa nimeenda nilikuwa niko Nairobi nadhani ya.
Mm. Mm. Mm.
Kutana na jamaa mmoja akaniambia hivi, unaweza kutengeneza wimbo ambao unaona hii miji Nairobi, Dar es Salaam, Kampala kunakuwa na kama foleni sana hivi, unaweza kutengeneza kitu kuhusiana na foleni hizi ikawaje yani?
Mm. Mm.
Nikasema hey, inawezekana. Nilivyorudi ndio kitu kilichokuwepo kichwani kwangu ya. Kwa nikaanza kujaribu kutengeneza yani vitu kwa ajili ya foleni. Nikaanza kufikiria mambo ya foleni nyingi tofauti tofauti, hospitali, sijui nikafikiria foleni labda watu wamepanga foleni wanasubiri labda huduma fulani, si ndio?
Mm. Mm.
Au wamepanga foleni barabarani.
Mm.
Nikawaza design nyingi tofauti tofauti za foleni, lakini nikaona wimbo unakuwa mgumu sana zaidi.
Mm.
Nikaona nitafute namna nikaona bora ni na foleni moja ya barabarani, alafu itakuwa ni rahisi hapo hapo.
Foleni ni nyingi mno. Oh yeah.
Na kwa sababu pia idea yenyewe ilikuwa imejengwa na hiyo, nikaona nikitumia hiyo ya barabarani inaweza ikakaa poa sana.
Ah, uliua sana bro. Uliua sana. Ni kiukweli ni wimbo mkubwa na ni wimbo ambao umekupa mafanikio kwa maana ya umekupa pesa.
Yeah.
Ukizungumza kwenye mafanikio yako na muziki uliokuwa unaufanya, unaweza kuisema nini Pipi?
Pipi ni kama tunda lililokuja baadaye ya nililolipata katika safari yangu ya.
Mm. Mm.
Unajua wakati unaanza safari kama hivyo ya, Bembeleza ndio iliyonifungulia mlango ya, lakini sasa nyimbo zingine zilizofuatia hizo Rita sijui bado Menuna, Daima na Milele ya, siko kadhaa, lakini ukiweka na Pipi tena hapo kwenye album iliyofuatia ya pili, kwa sababu hizo ni album mbili tofauti, ni kama matunda hivi, naweza nikasema nayaweka kwenye kundi la matunda niliyovuna au niliyowahi kupata ya.
Mm. Bado umenuna. Mm. Mm. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Huu wimbo upo YouTube na una viewers kama milioni 3 hivi na kitu. Lakini story mbaya ni kwamba wimbo huu haupo kwenye akaunti yako. Upo kwenye akaunti moja inaitwa Bongo Music Videos.
Okay.
Unalifahamu hili?
Yes. Napata ndio naifahamu.
Ni wewe mwenyewe, kuna mawasiliano yoyote ama ni akaunti ya nani? Unafahamu chochote kuhusu hilo?
Hapana, hapana. Simfahamu wala sijui ni nani.
Mm.
Yeah. Lakini inaonekana naye ni mmoja kati ya mashabiki.
Sasa na umeacha tu iwe hivyo ama maana ni pesa hizi.
Amevutiwa. Yeah, ni pesa ndio, lakini sasa unajua wakati YouTube inaanza au tunaanza kuweka mambo ya vitu 2009 sisi hatukuwa na bado hatujui YouTube.
Mm. Mm.
So aliyeweza kuweka wakati huo ndio yeye aliyeweka.
Lakini inawezekana kurudisha kazi zako ukaweka kwenye akaunti yako na mapato yote yakarudi kwako vile vile.
Kwa hiyo yeah, na kwa watu ambao nilikuwa nafanya nao mambo ya mauzo, kampuni niliyokuwa nayo au nilionayo, wao wanasema hamna tatizo ikiwa kwenye akaunti ya mtu yoyote.
Mm. Mm.
Wao wanaweza kufanya mawasiliano na wani kwamba nani ya vitu vyatu vikaelekea ya.
Mm. Mapato ya nini vikarudi huko. Na imefanyika hivyo.
Kwa hiyo aliye na ya ndicho kilichofanyika. So I think ndio maana nimerelax so, na pia hamna sababu kwa sababu
Hata Rita pia haipo kwenye akaunti, ipo tena kwenye
kabisa, wacha iwe popote popote ilipo, yani bado ni mimi tu, umeelewa? Kwa hiyo yani unajua tena, unajua pia uoga tunakuwa na hivi vitu uoga tunafanya sanaa, unaweza kamiliki wewe, lakini kiukweli msanii ukishafanya sanaa, sanaa huwezi miliki.
Mm.
Yani sanaa inakuja kwa baadaye inakuwa ya jamii tu.
Mm.
Yaani huwezi sema kila mtu atatumia hapo DJ akiplay mahali hata unajua kuna wale watu wanamfurahia DJ. Eh, bwana umepiga hiyo safi, wewe mkunywa maji hapa, unajua tayari na yeye anaishi na mwingine naye. Kwa hiyo kila mtu ataishi kwa maisha yake kulingana na sanaa.
Nakubali.
Kwa kifupi, haiwi mali yako tena, inakuwa tu ni mali ya kwa hiyo yeah, mali ya umma.
Yeah. Mali ya umma. Do, nakuelewa sana. Bwana Msafi vipi bwana?
Bana,
Marlaw ndo huyu hapa mbele ya macho yako.
si ndio? Sasa kabla hatujafika mbali, ametaja miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa mwendelezo, akianzia kwenye Bembeleza, kina Rita nini.
Ndio.
Miongoni mwa ngoma ambazo nimekuwa nikiisikiliza zaidi, kuna ngoma ya Rita. Yule Rita yule, story yake ilianza tu mwanzo, anaenda wapi, kapanda gari na nini, inafika tu amefariki, lakini story kama ilishia hewani, haijulikani yule chanzo kilikuwa ni nini. Na nimekuwa nikiona baadhi ya watu wakiposti kwenye mitandao kwamba hivi yule Rita kani shida ilikuwa ni nini ambacho ilisababishaga mara akaimba vile, yani ni nini ambacho kilikuwepo pale ambacho ulikuwa umekificha kwamba labda Rita alifariki kwa tatizo ipi au ni nini?
Mi pia nilikuwa sifahamu kwa sababu aliyenisimulia naye alikuwa hajui. Kwa hiyo na ndicho hicho kutokujua ndio sababu ya mimi kukubali au kilichovutia nikubali kuandika huo wimbo. Yaani hiyo kutokujulikana hiyo ndio hasa kilichopelekea hadi mimi nikakubali. Nikaona kama huyu inaweza ikawa kitu. Kwamba unaandika wimbo kwa sababu tunaandika kwamba palitokea tatizo ambalo bado halijajulikana chanzo. Na ninachoshukuru ni kwamba niliweza kuandika hivyo hivyo kama story hivyo hivyo bila kuongeza chochote, na pia katika namna ya kuliacha hilo swali wazi hivyo hivyo kwa kila mtu.
Oh yeah. Sauti inasikika, ndege angani wanafanya yao. Hii ni story ya Rita kutoka kwa Marlaw. Unamsikia hapo alikuwa akisema simu ikaita, Rita akatakiwa kurudi kwao Arusha. Ukimzungumza Marlaw, watu wanataja Arusha asili kama nyumbani, kuna wale wanasema Iringa, lakini haswa Marlaw asili yake ni wapi? Wazazi, baba, mama ni wa wapi wewe?
Baba yangu ni Mgogo.
Ish.
Yeah, mama yangu ni Mpare.
Usiniambie uko Dodoma. Ah, okay.
Yeah, na mimi nimekulia kwa mama zaidi. Kwa hiyo yeah, ndio maana unaona nimezaliwa Monduli.
Basi ndo maana huo Uarusha huo.
Yeah, nimezaliwa Monduli.
Yeah.
Yeah, kukua tumekuwa nakumbuka sana sana Arusha pale. Unajua mama yangu alikuwa askari magereza, kwa hiyo sisi tukaa gereza kuu Arusha pale Kisongo. Baadaye tukahamia Mang'ola, Karatu huko liko ndani huko. 98 pia, bahati mbaya alifariki 98. Kwa hiyo nikahamia nikalelewa na mama yangu mdogo, yeye yuko Shinyanga Maswa.
No, pole sana. Mm. Oh, yeah.
Kwa huko nikakuwa kuanzia 98 hiyo mpaka 2004.
Mm.
Kwa hiyo hiyo primary nilimaliza kule, sekondari pia mpaka form 4.
Mm.
Nikatoka sasa kutoka kule kwa miaka miwili sasa form 5 na 6 nikaenda Iringa, na huko ndio nilipoanza muziki.
Mm. Iringa, okay. Hapo ndo story ya Iringa ilipopatikana, okay.
Yes. Kwa hiyo Iringa mimi kule nafahamika miaka miwili.
Du. Lakini ni miaka miwili ya umaarufu.
Ya form 5 na ya form 5 na ya form 6. Nikiwa form 6 ndo nikarekodi Bembeleza.
Yeah. Mm, mm.
Na nilipoanza baada ya Bembeleza pale nikaingia kwenye industry. Kwa hiyo ni mkoa wangu wa bahati, mkoa wangu wa muziki.
Yeah. Kweli.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Ukizungumza Iringa ndo wanao kina Tudi Thomas, wakina nani, mabalani mengi sana.
Story zinaendelea.
Zamani ilikuwaje kwenye uandishi? Ulikuwa ukiandika mwenyewe ama ulikuwa na timu inakusaidia uandishi? Siku hizi imekuwa ni kawaida msanii kuwa na mwandishi wake na maisha yanaenda vizuri. Wakati ule kidogo ilikuwa kama si rahisi kusema. Wewe ulikuwa unafanya vipi kazi?
Yeah. Sikuwa ni okay, si tulikuwa mimi nimezoea kwa nilikuwa nimezoea tu kuandika mwenyewe hapo.
Mm.
Yeah. Bahati nzuri unajua si shule yetu tuliosoma pale na hiyo ya mfano hiyo ya Mtwango sasa Njombe.
Mm.
Tulikuwa tuna utaratibu kila Jumapili tunakuwa tunafanya hiyo kama show, yani kama tunaita social.
Mm.
Yani ni siku ambayo tunakutana tunaonesha talent. Wa kuruka sarakasi, wa kuruka sijui nini, umeelewa eh? Maigizo au kichekesho au nyimbo. Yeah. Ndio sehemu ya kuonesha pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna huo utaratibu kila Jumapili lazima tunakuwa pale, yani inajulikana kwenye dining, yani kwenye lile hall tunafanya hivyo. Hamna hata hamna nini, hamna speaker, hamna mic, unaelewa? Hivi hivi tu kavu kavu.
Yeah.
Ndio ilikuwa kwanza inatujenga, tunakuwa na sauti kubwa, unaweza kufikisha sauti, unaweza kufikisha mbali sauti. Nadhani ndio Tulikuwa hatujui, tulikuwa tuna mind sana, lakini kumbe ilikuwa ndio ilikuwa inatujenga, labda niseme.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Na pia yani ile kwa kila siku kuandika, unajua kwa sababu tunafanya kila Jumapili, kwa hiyo inamaanisha nikipanda tena nataka nikipiga Jumapili na nyimbo zile zile yani.
Mm.
Kwa hiyo niongeze kidogo. Kwa hiyo tukawa tunajikuta ni ile, unajua mwaka unaenda, mwaka unaisha, mnajikuta sasa mmekuwa mkifanya fanya sana, kwa hiyo zile tabia zile kuandika andika kwa ajili ya unajua na kwenda kuimba vile, ndo naweza nikasema zilijengea hiyo namna ya kuandika au uwezo wa kuandika.
Mm. Mm.
Kwa kujikuta tunajitegemea yani karibia hivyo.
Yeah.